Na mtazamaji wa Nyanga Online TV, leo nimekusogezea habari ambayo itakuwa ni mzuri kwako kuisikia, haswa zaidi kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Habari yenyewe inasema Simba kuneemeka kutoka CAF baada ya ligi kubadilishwa jina. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limebadilisha jina la mashindano yake mapya, lakini rais wake Patrice Motsepe amesisitiza kwamba yatakuwa na neema kubwa na mkwanja mkubwa, huku Simba ikiwa mshiriki pekee wa CECAFA hadi sasa. Awali mashindano hayo ambayo pendekezo la awali ni kushiriki timu 8 yanaanza Oktoba, yalipanga kuitwa Super League, lakini sasa yatajulikana kama Africa Football League, ligi ya soka ya Afrika. Marafiki zetu wa Ulaya walitushauri kutotumia Super League kutokana na uhusiano mbaya na ile ya kwao iliyofeli majuzi, alisema Rais Motsepe. Motsepe ameeleza kuwa michuano hiyo itashirikisha timu 8 pekee, zikiwemo timu zilizofuzu kwa nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka huu ya 2023. Na timu yenyewe ni Al Ahly ya Misri, Wydad Casablanca ya Morocco, Esperance ya Tunisia na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Timu nyingine ambazo zitapata nafasi ya kushiriki ni TP Mazembe ya DRC Congo, Enyimba ya Nigeria, Simba Sports Club kutoka Tanzania na Petro Atletico ya Angola. Tumeamua kubadilisha jina la Super League kuwa ligi ya soka ya Afrika, Motsepe alisema katika mahojiano na televisheni ya beIN Sports ya Qatar. Ligi ya soka ya Afrika itaanza Oktoba kama ilivyokuwa imepangwa. Itakuwa ligi bora zaidi kutokana na ukubwa na zawadi, alisema Motsepe, na kuongeza kuwa maelezo zaidi ya michuano hiyo yatafafanuliwa hivi karibuni nchini Ivory Coast. Jambo muhimu la kufikiria na la kutambua ni kwamba ligi hii ambayo inatarajiwa kuwa na timu 8 inatizamwa itakuwa ligi kubwa zaidi kuliko hata ile ligi ya mabingwa ya Afrika, kwani ligi hii kwa sasa inajumuisha vilabu ambavyo vimechaguliwa kutokana na sifa zao ambazo CAF wamepanga kuziangalia na vigezo, lakini kwa mtazamo haraka haraka pia wamezingatia timu ambazo zina hamasa kwa muda huu. Endelea kufuatilia Nyanga TV kwa update mbalimbali za michezo za hapa Zanzibar, Tanzania bara, Afrika na duniani kiujumla.